Watu wawili katika kata ya Mpunguzi mtaa wa Mazengo mkoani Dodoma wamefariki baada ya kutumbukia kisimani walipokuwa wakioga. Wawili hao ni Othman mwenye umri wa miaka 22 na mwenzake Zawadi Mazengo mwenye umri wa miaka 24. Ni kisima chenye zaidi ya karne moja na ambacho maji yake yamekuwa yakitumika kwa shughuli mbalimbali za umwagiliaji na wakati mwingine pia kutokana na changamoto za maji, baadhi huja hapa kwa ajili ya kuoga. Ingawa kimekuwa na manufaa kwa miaka mingi, lakini kimepoteza sifa yake baada ya tukio hilo. Marehemu wote wawili walikuwa marafiki, ambapo Othman ndiye wa kwanza kuzama kabla ya mwenzake Zawadi kuzamia ili kumwokoa mwenzake.
Oga. Sasa lengo lake lilikuwa asugue miguu, ndio akateleza ule mguu. Baada ya kusugua pale mguu ule akateleza akatumbukia. Wenzake wakafanya kila liwezekanalo wajaribu labda kumuokoa, ikashindikana.
Jana Zawadi alivyokuja kweli anko wake alimkataza, walikuwa wamesimama naye pale, akaambia Zawadi usiingie, maana kuna watu washaingia humo wameshindwa, ndo wanataka kutoka. Akasema anko, hapana, mimi ngoja nifanyaje, nijaribu. Na kweli alivyoingia watu wakawa wanasema kwamba huyu ni muokoaji, kashaokoa matukio mengi, labda anaweza akatoka naye. Na maji yalikuwa mengi, yamejaa mpaka kule juu hivi. Kweli yule mkaka akavua tu tisheti, akatoa na kitambaa, akatoa na viatu, akaingia. Alivyoingia wenzake wakasimama humu pembeni. Walivyosimama akazama. Alivyozama kweli alikaa tu kama dakika 3 au 4. Alivyokaa mle akatoka na marehemu mguu. Sisi tuliushuhudia tu mguu. Akasema jamani, naombeni mnisaidie, nisaidieni. Ule wenzake ndo akataka wasogee, wakashindwa. Tena wakabidi arudi naye marehemu. Alivyorudi naye ndo akachukua kamba akawa anarusha, haijawezekana. Akachukua mafimbo fulani yalikuwa makubwa akarusha, haikuwezekana.
Kwa saa kadhaa, waokoaji ambao ni wakazi wa hapa waliamini wangeweza kupata miili ya wapendwa wao ndani ya muda mfupi, lakini wasilokuwa wakilijua ni ugumu wa shughuli yenyewe kutokana na mtindo unaotumika kutafuta miili. Masaa yakasonga huku jitihada zikigonga mwamba, jambo lililowalazimu kulitafuta jeshi la zimamoto na uokoaji, wazee maarufu na viongozi wa dini pia.
Walipokuja polisi, basi wakasema kwamba tunawaomba wazee wa mila basi na viongozi wa serikali na wajumbe basi wakae kikao cha pembeni. Basi askari wakafanya kikao kifupi na wale wazee kuwaambia kwamba hiki ni kisima cha muda mrefu, kwa hiyo tunaomba wazee mtusaidie, ikiwezekana basi vijana hawa tolewe.
Kwa baada ya hapo tukaanza uokoaji. Kijana wa kwanza ambaye ndo alikuwa anaoga hapa, Athman Ramadhani, akawa amechukuliwa na waokoaji, wamemtoa nje. Wa pili ambaye naye alikuwa akazamia kwa ajili ya kumwokoa mwenzake, naye akatolewa. Kwa kwenye mida ya saa 5:30 tukawa tumekamilisha ile zoezi.
Baada ya kuona mwili wa Athman umetoka, tulishukuru Mungu, maana jitihada walijitahidi vijana wakawa wanashindwa, tukaendelea kumuomba Mungu, na tulivyoona vijana wamejitahidi kutoa mwili tulimshukuru Mungu. Na wale wenzetu wanaume wakawa wanasema kwanza mtulie, maana ukitoka mwili si unapata maki tena ya kutaka kufanya mambo kama kulia vile nini. Wakasema tulieni kwanza, una mwingine kwanza atolewe. Ndo kutoka pale wanaume wakaweka hapo hapa uwanjani, ndo kufanya jitihada tena ya kuwapeleka nyumbani. Tumeumia sana kwa kweli.
Kata hii inaishi kijamaa na kusaidiana, kwani miongoni mwa waliojitokeza kutoa msaada ni wakazi wa hapa. Hichi ndicho kisima ambacho mwili wa Othman pamoja na mwenzake Zawadi iliyopolewa, na zoezi hili kwa kiasi kikubwa limefanyika baina ya wananchi wa kata hii ama wananchi ambao walitoka katika viunga mbalimbali katika eneo hili wakishirikiana na jeshi la zimamoto pamoja na uokoaji. Lakini mara baada ya miili yote kutolewa katika kisima hiki, ililetwa na kulazwa hapa zikisubiri taratibu zingine kuendelea. Zoezi hili lilianza kuanzia majira ya mchana mpaka majira ya usiku, na kuopolewa kwa miili yote miwili ilitofautiana katika dakika chache.
Mwili wa kwanza ulipatikana saa 4 na dakika 38 huku mwili wa pili ambao ni mwili wa Zawadi ukipatikana dakika ya 47 muda wa saa 4. Nyumbani kwa Ramadhani, baba wa marehemu, taratibu za mazishi zinaendelea na marehemu anapomaliza kuzikwa, shehe anatoa mawaidha.
Ndugu zangu katika imani, kwa mapenzi yaliyokuwa mazuri, tuwa karibu na sehemu za ibada, kwa sababu ni moja katika ambapo utakapopatwa na jambo lolote, hata ule ushirikiano unakuwa ni haraka zaidi.
Ni msiba ambao sio tu umetia simanzi, lakini umewaacha wengi na makovu.
Alisema anaenda kuangalia mpira. Hapo ndo mjomba na shemeji yangu nikaona wamekuja mbio mbio, mbona nikasema mbona leo shemeji yangu hajaoga tu, yuko hivyo hivyo tangu ametoka kuchunga. Wakamwita shangazi, wakamwita wakaelekea hivi magharibi. Sikujua kilichoendelea huko. Wakarudi, tukamuuliza shangazi kuna shida gani? Shangazi hajatuambia ukweli, alisema tu vitu vingine. Nikamfuata shangazi mwingine, akaja akaniambia mwanangu twende tu nyumbani tu tukakae. Ndo mke mwenzangu bado mke wa shemeji yangu, nikamfuata nikamwambia naomba niazime simu yako nimpigie mume wangu. Nikakuta kina mama mkubwa wanalia.
Kata hii yenye idadi ya watu zaidi ya 1500 huenda ina misiba miwili, ule wa Othman na Zawadi na la ukosefu wa vyumba maalum vya kuhifadhi maiti, ambapo wafiwa walilazimika kulala ndani na miili ya ndugu zao kutokana na kutokuwepo kwa chumba cha mochwari.
Imetulazimu kulaza miili katika njia za kienyeji, ambacho kwa karne ya sasa tunayosema ya teknolojia tunaenda na mwendo wa kasi, na mambo pia mengine kama hayo yaongezeke, kwa sababu ilipofika muda wa saa 5 usiku ile saa 7 hivi ikaonekanika hii miili inaanza kuharibika, kwa sababu tulikuwa na imani ilikuwa kwenye maji muda mrefu ingeweza kuhimili, lakini ikabidi tena tumie njia mbadala ya kutanguliza changa na nini, mbinu za kisasa wazee wa mila wanajua. Kwa tunaomba sana serikali ijitahidi kuangalia ni namna gani tunapata mochwari katika hizi kata ambazo idadi ya wananchi ni kubwa kubwa sana.
Mara nyingi tunapata shida wanapokuwa wamepata na msiba, inabidi upelekwe mochwari mjini, gharama zinakuwa nyingi. Peleka gari tu mjini, peleka mochwari na kurudisha, si chini ya laki na kitu.
Nchi imepiga hatua kwa jitihada mbalimbali. Hilo linatambulika pia na wakazi wa Mpunguzi, lakini changamoto za ukosefu wa vyumba vya kulaza maiti huenda zikatia doa jitihada hizo, lakini imani ni kuwa hilo litatatuliwa ndani ya muda mchache ujao. Ronald Sonyo, TMC News, Dodoma.